Nichukue fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kuwa uliona mkutano huu ni vyema na mimi mwenyekiti wako wa halmashauri nikawepo, na mimi nikajiongeza, nikaja na wataalamu wangu wa halmashauri wote. Kwa hiyo leo wananchi, kero zenu zitajibiwa, zitapata ufumbuzi, na zile ambazo hazitajibiwa zitachukuliwa, majibu mtayapata haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Mbunge oye! Mheshimiwa Mbunge safi! Mimi Mheshimiwa Mbunge binafsi nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Kwanza umekuwa ni kiungo muhimu sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Gairo na serikali kuu. Na sisi tumeendelea kupokea fedha nyingi sana kiasi kwamba hata mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, wenye viti wenzangu wakija kufanya mikutano hapa wanashangaa. Wanasema Gairo padogo mbona umepewa lami nyingi? Gairo padogo mbona umepewa miradi mingi? Lakini najua hiyo yote ni bidii yako Mheshimiwa Mbunge, umetuwezesha kupata shule ya sekondari pale Chigera, lakini kwa bidii kubwa kabisa sasa wilaya hii ya Gairo haitakuwa na shida tena wala na upungufu wa sekondari, kwa sababu tumepata fedha hivi sasa tunakwenda kujenga sekondari kumalizia pale kata ya Iyogwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tunakupongeza. Haya yote umefanya nje ya bajeti. Shule ya sekondari Iyogwe ni nje ya bajeti. Umesumbuka, umempigia mkurugenzi mkuu, amekuja, tumeonana naye, lakini kwa kukuheshimu tumeshapokea fedha na kazi itaendelea. Kitu ambacho sasa Gairo mtafurahi kwa kweli, sisi na Chama cha Mapinduzi wanajua Mheshimiwa Mbunge tumesumbuka sana katika kipindi cha miaka 2. Sisi halmashauri ya wilaya ya Gairo tulikuwa hatuna mkurugenzi.
Lakini Mheshimiwa Mbunge na wananchi wa Magoweko, mwezi ule ule wa sita tulipokea shilingi milioni 528 kwa ajili ya shule mpya sekondari kata ya Chigela. Lakini pia tulipokea shilingi milioni 95 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu 2 in 1 pale shule ya sekondari Leshata. Mwaka huu sasa hivi tunapozungumza ni tarehe 30 mwezi wa 9. Mwaka wa fedha unaanza tarehe 1 Julai. Lakini Mheshimiwa Mbunge na wananchi wa Magoweko tumeshapokea watumishi kada ya elimu na afya wapatao 91 na tayari wamesharipoti kwenye vyuo vya kazi. Mama Samia oye! Lakini kama hiyo haitoshi, ndani ya kipindi hichi kifupi kuanzia Julai mpaka sasa hivi tumepokea shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa shule nyingine mpya ya sekondari kule Iyogwe na uboreshaji wa miundombinu ya afya, elimu na utawala. Na katika fedha hizo, Mheshimiwa Mbunge, kuna milioni 320 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 4 za wakuu wa idara. Kipekee nitumie fursa hii sana sana kumshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Shabiby kwa jitihada kubwa anazofanya. Hii shule ambayo tumeletewa fedha ni baada ya Mheshimiwa Mbunge kutuletea mkurugenzi kutoka Wizara ya Elimu ambaye alienda mpaka Iyogwe akakagua mazingira, tukapeleka taarifa. Ndani ya wiki 2 fedha zimeingia. Shabiby oye! Mheshimiwa Mbunge safi! Lakini ninyi Wanagairo ni mashahidi. Pale kwenye hospitali yetu ya wilaya kulikuwa kuna changamoto, wakati mwingine huduma zilikuwa hazitoki inavyotakiwa kwa sababu ya kukatika umeme mara kwa mara. Tumepokea jenereta kwa jitihada kubwa za Mheshimiwa mbunge wetu, na nitumie fursa hii kuwataarifu kuwa jenereta ile imeanza kazi rasmi pale hospitali yetu ya wilaya Gairo. Kwa hiyo sasa hivi hatutakuwa na changamoto zozote. Wanawake